Vibali vya ajira. Kuna mashirika ambayo wenyewe wangehitaji ajira za haraka haraka, lakini unaambiwa sasa subiri tume ya utumishi ikae, subiri sijui utumishi ifanyeje. Mwaka mzima taasisi kwa mfano TRA inataka watu wakakusanye mapato, mwaka mzima watu hawajapatikana. Utumishi, tume ya ajira, tume ya utumishi, tume ya kufanya kazi, tume ya interview, mwaka mzima. Vivyo hivyo TANESCO, vivyo hivyo REA, wanataka watu utumishi mpaka izunguke, iseme, ifanye mkutano, ifanye semina. Hatuendi hivyo. Kama wanataka wafanyakazi, mishahara ya kulipa wanayo, haitoki kwenye kofa za serikali, hazina. Mishahara ya kulipa wanayo, wanataka wafanyakazi kwa mradi, kwa kazi fulani, wapewe ruhusa wafanye. Wapewe ruhusa wafanye, sababu ajira hizi wala nyingine sio za kudumu. Mradi ukimalizika na ajira zimekwenda. Kwa hiyo wapewe ruhusa waajiri ili miradi ikatekelezwe kwa haraka. Lakini utazungushwa na kuzungushwa huko, watu wanatafuta Ibni Kinana, Ibni Hudhaimata, Ibni Ibrahimu, nani, wakesha kupatikana wote ndio ruhusa itoke. Wasuluhu wa Hasani, wa Juma Wasuluhu, Wasuluhu wa Omari, wa Omari na mpaka lini tunaviviza maendeleo? Hii haya mashirika ambayo yanataka ajira za haraka wapewe vibali vya ajira za haraka. Jengine
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.